Karibu, ni sehemu ya pili ya maono. Tulianza vizuri na sasa tunaendelea na sehemu ya pili ambapo tutazungumzia changamoto ya maono. Yako mambo mengi, lakini nitazungumzia mambo matatu. Leo tunaweza tukazungumza moja, lakini nitazungumzia juu ya njaa. Njaa inavyoweza kuathiri usifikie hatima ya maono yako. Lakini pia tutazungumzia juu ya ubunifu, na jambo lingine tutaangalia ambapo kikwazo kikubwa pia katika kutofikia maono kama Mkristo ni swala la kuomba vibaya. Ukisoma katika kitabu cha Luka sura ya 12 na mstari wa 29, Biblia inasema ninyi msitafute mtakachokula, mtakavyokula wala mtakavyokunywa, wala msifanye wasiwasi. Biblia inasema ninyi msitafute mtakavyokula wala mtakavyokunywa wala msifanye wasiwasi. Jambo hili halimaanishi usifanye kazi. Neno hili linatuhimiza kutuonyesha kipaumbele katika kutafuta maisha. Ukisoma lakini mstari wa ule wa 31 ndipo tunaonyeshwa ni nini kipaumbele katika maisha yetu. Biblia inasema bali utafuteni ufalme wa Mungu, mengine mtaongezewa. Nguvu ya mafanikio yako inaendana na nguvu ya kiroho. Mungu huwa akitaka kukufanikisha katika kile unachokitamani, anaangalia kiwango cha kiroho ulicho nacho. Hivi vitu lazima viwe balanced, na tena ikiwezekana kiwango chako cha kiroho kiwe juu ya kile unachokitamani. Yaani Mungu akichungulia kwamba nikimpatia mafanikio kiasi hiki huyo mtu, moyo wake utapotea, hawezi kukupatia mafanikio hayo. Kwa lazima ujiimarishe kiroho kwanza, ukae vizuri na Mungu, umuelewe Mungu anataka ufanye nini. Kwa sababu kumbuka, sisi ni mawakili wa Kristo hapa duniani. Mungu alitaka sisi wanadamu tunapokuwa tunahangaika kutafuta maisha yetu, tusitafute maisha kwa kuangalia tumbo, mavazi na pakulala. Usiamke asubuhi unakimbizana na shilingi ukasahau wito wako ambao Mungu alikuletea duniani. Yaani ukitafuta chakula, ukitafuta mafanikio bila sababu ya msingi, hauwezi ukafanikiwa. Ndio maana nasema tusitafute tutakavyokula. Hii ni mentality. Hazungumzii kutokufanya kazi, anazungumzia ni nini kinachokusukuma wewe kufanya kazi. Je, ni ada za watoto? Ni kujenga nyumba? Au ni kula na mavazi? Unatakiwa haya uyafanye ndiyo, lakini usipoteze pointi kwamba focus yako katika maisha itoke hapo, kwa sababu the moment utawaza kutafuta chakula, ada, nyumba, pakulala, mavazi, unakuwa umedidimiza fikra zako na uwezo mpana wa kufikiri, kwa sababu vitu hivi katika maisha ya mwanadamu ni vya msingi, lakini ni vitu ambavyo ukivitafuta peke yake utaishia kuwa na maisha magumu sana. Nikisoma katika kitabu cha Mithali sura ya 13 na mstari wa 11, mali inayokuja kwa pupa huondoka kwa pupa, lakini mali inayokuja kidogo kidogo, achumai kidogo kidogo, basi mali hiyo inadumu. Lazima ufahamu ya kwamba Mungu akitaka kukufanikisha atakujenga katika misingi taratibu taratibu, huku akiimarisha tabia zako, akiimarisha ukomavu wako wa kiroho, uwezo wako wa kufikiri ukiongezeka, namna gani ya kuvumilia mabaya, kwa sababu anapokufanikisha wakati ni moyo wako ni mwepesi kukasirika, ni mwepesi wa kulipa visasi, na akakupa na pesa unategemea nini? Lazima utaumiza watu. Kwa hiyo Mungu anapotaka kukufanikisha anaangalia vitu vyote hivi. Discipline yako ikoje? Ni namna gani unavyo interact na watu? Ni namna gani ambavyo unaelewa wewe kama wakili wake kwamba mali zinapokuja hutazihodhi na kuzifanya kwa mali za kwako, kwa sababu Mungu anapokubariki wewe mali zile si za kwako, anakupatia wewe ili uweze kuwabariki watu wengine. Kwa sababu baraka, Biblia inasema baraka ya Bwana hutajirisha. Mungu hatoi utajiri, lakini anakupa nguvu ya utajiri. Na ndio maana nasema ukitaka kufanikiwa katika maisha yako, lazima utafute kuwa na nguvu ya kupata utajiri. Na nguvu hii ya kupata utajiri ni maarifa, opportunities.
Hiyo ndio nguvu. Mungu anachokifanya ni kukupa fursa, ni kukufanya ukutane na watu ambao wana idea za kukufanya ufikie katika hatima ya maisha yako. Lazima uangalie marafiki zako ni akina nani. Lakini kwa sababu ya njaa ambayo inakuwa imetawala, wewe hautayaangalia hayo, kwa sababu hii ni process ya kukufanya ufikie katika hatima yako. Si jambo la kuamka leo na kesho umefanikiwa. Ni swala ambalo unahitaji kuwa mvumilivu, kujifunza, kujua namna gani vitu vinafanya kazi. Njaa inawafanya watu washindwe kufikiri jambo la msingi na la maana litakaloleta faida katika maisha yao, kwa sababu ya kwenda kufanya jambo ambalo litakidhi mahitaji ya wakati huo na kusahau jambo la msingi ambalo lingeleta liberty, lingeleta ukombozi wa kiuchumi katika maisha yake. Njaa inawafanya watu wafanye mambo yanayodumu kwa muda mfupi. Njaa inawafanya watu hata wasielewane na ndugu, kwa sababu unapokuwa una njaa unaweza ukafanya jambo lolote ambalo linaharibu hata discipline yako. Na wakati unapokuwa unakimbilia na kuchuchumilia maono, lazima uwe na tabia tofauti na watu wa kawaida. Mtu mwenye maono ukikutana naye utamjua yuko very strict na muda wake. Muda wake ni wa thamani sana. Hapotezi muda kwa vitu ambavyo haviko kwenye ratiba yake. Anafanya mambo mahususi ambaye anayafahamu yanaanzia wapi na yanaisha wapi. Anapanga ratiba, ana vision, ana maono, kila jambo analolifanya linakuwa katika wakati fulani. Mfano, unapokuwa na maono, unapoanza mwaka tu Januari, mwaka wako unakuwa umeisha tayari, kwa sababu mwaka wote unakuwa umepangilia ni kitu gani utakifanya. Na ukifanya hivyo basi utajizuia. Ndio maana Biblia inasema pasipo maono watu hushindwa kujizuia. Wanaheri wanaoshika sheria ya Bwana. Kama hauna maono hauwezi ukajizuia. Utafanya kila kitu, utafanya hiki, utafanya kile, utafanya hiki, utafanya kile, kwa sababu haujitambui unataka kufanya nini. Na ni kwa sababu ya njaa. Njaa ya mafanikio pia inaweza kukusababisha ukose dira ya maisha yako, kwa sababu unapokuwa na kiu ya kufanikiwa halafu haufuati misingi, utajikuta unafanya kila kitu. Ukisikia huku kuna neema unakimbia, ukisikia huku kuna neema unakimbia. Lakini kama unajua ninataka kufanya nini, lazima ujiwekee mipango ya mwaka mmoja, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, miaka mitano, miaka 10, kwa sababu maono, ukiona mtu kuna msemo wa Kiswahili unasema ukiona vinaelea ujue vimeundwa. Lakini kuna msemo mwingine unasema unaweza ukaona iceberg kwenye bahari, ukaona tu kametokea juu kabarafu kadogo, lakini kule chini ni size kubwa sana ya kitu hicho unachokiona kinaelea. Nadhani leo nitaishia hapo. Leo nimezungumza juu ya njaa ambavyo inaweza kuathiri usifikie hatima ya maono yako. Kipindi kijacho tutazungumzia ni namna gani ubunifu na kufanya kazi kwa bidii vinaweza vikakufanya ufanikiwe na kufikia hatima ya maono yako. Tutaangalia talanta 5, talanta 2, talanta 1, wale watu walifanyaje. Lakini pia tutaangalia jambo lingine litakalosababisha ushindwe kufikia maono yako, ambalo ni kuomba vibaya. Karibu uwe pamoja nasi. Usisahau kusubscribe katika chaneli yetu ili uweze kuendelea kupata mfululizo wa masomo haya ambayo yatakuwa yanakujia kila wiki, ili ujifunze na kupata faida.